Familia moja katika kijiji cha Ishiara kaunti ya Embu inalilia haki baada ya msichana wao na mwanawe kudaiwa kuuawa na afisa wa polisi wa GSU ambaye ni mpenzi wa marehemu. Msichana huyo na mwanawe walitoweka zaidi ya miezi 10 iliyopita, lakini familia yake ikaarifiwa kuhusu kifo hicho siku chache zilizopita.
Nilikuja kupata ule msichana wangu na mtoto wameuliwa.
Ni kifo ambacho kimewaacha wazazi wa mwenda zake Pauline Kagendo na majonzi tele. Ripoti za kifo chake miezi 10 baada ya kupotea kwake kikiwaacha wazazi na wanakijiji na huzuni. Mshukiwa anayedaiwa kuwa afisa wa polisi wa GSU aligeuka mnyama na kumuua mama na mwanawe katika hali ya kutatanisha.
Vile mtoto alipotea tarehe 10 mwezi wa 6. Nilimaliza mwezi mmoja, nikaona ni vizuri niende niripoti mtoto wangu amepotea.
Inadaiwa kwamba mwenda zake ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza alitoweka mwaka uliopita. Siku hiyo afisa huyo Edwin Mwenda alifika kwao nyumbani baada ya kupokea habari kwamba mwanawe alikuwa mgonjwa. Safari ya kumtafutia mtoto wao matibabu ikawa mara ya mwisho kwa Pauline na mwanawe kuonekana. Baada ya mwezi mmoja, familia ya mwenda zake iliamua kupiga ripoti kuwa binti yao na mwanawe walikuwa wametoweka.
Ule kijana alipopigiwa simu aliambia wale askari waniambie mimi niende nikatafute mtoto yangu, mimi ndio najua mahali mtoto yuko. Kuta nilipotoka polisi, mimi nilikunja nikatulia na nikatulia, yani nilikuwa naona ule msichana wangu atarudi, pengine ameenda akaolewa na kijana mwingine ama ameenda akapata kazi mahali atarudi.
Miezi kadhaa baadaye, taarifa ya kusikitisha iliwafikia jamaa za Pauline. Inasemekana dadake mshukiwa alisema kwamba nduguye aliwaua Pauline na mwanawe na kisha kuwatupa chooni nyumbani kwake.
Mahali nilistukia ni wakati hiyo kijana wangu alikuja akaniambia, na ile jambo nitakuambia usiambie mama, kwa maana mama ni wa Hembland Fraser. Ukimwambia hata hii kesi ikiendelea mbele mama atakuwa amekufa.
Kufikia sasa bado maafisa wa polisi hawajatoa mili hiyo chooni. Inadaiwa kuwa maafisa wa usalama Embu wanasubiri wataalamu kutoka jijini Nairobi kuongoza operesheni hiyo. Licha ya mshukiwa kukamatwa siku ya Jumapili, hajafikishwa mahakamani na sasa familia ya marehemu Pauline inadai haki. Ben Kirui, Citizen Nipashe.